Uhali gani mtazamaji wa Yuboxtv? Leo hii tumefika katika viwanja vya Nyamagana ambapo mashindano ya Mwanza Vijana Cup yalikuwa yanatamatika siku ya leo. Katika fainali ya leo ilikutanisha timu mbili kutoka wilaya ya Sengerema pamoja na kutoka wilaya ya Ilemela. Mshindi alikuwa ni kutoka wilaya ya Ilemela ambapo yeye aliondoka na kitita cha milioni 1.5, akapewa medali, jezi pamoja na kikombe cha ushindi. Mshindi wa pili ambaye anatoka katika wilaya ya Sengerema aliweza kuondoka na kitita cha shilingi milioni 1, medali pamoja na jezi. Mchezo uliweza kufana sana na mashindano yalikuwa ni makubwa, lakini tunaendelea kusisitiza wewe kama mtazamaji, endelea kufuatilia Yuboxtv Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yoram.
Niwapongeze timu zote ambazo zimefikia katika hatua za ushiriki kuanzia mwanzo wa mashindano. Ndani ya mashindano haya tumejifunza mambo mengi sana. Moja, tumejenga umoja na mshikamano, lakini mbili, tumepata nafasi ya kuona vipaji ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Jukumu letu kama serikali ni kusimamia vipaji hivi na kuhakikisha vinaendelea kusonga mbele. Kama serikali ni waahidi na tutaendelea kushirikiana na viongozi wengine kuona tunashiriki pale tunapopata nafasi ya kufanya hivyo ili kuweza kuboresha vipaji vya vijana wetu. Mwisho lakini si kiupekee, wakati wa half time nilikuwa nasema ushindi huu yeyote atakayeshinda kwetu sisi kama mkoa ni jambo la furaha, lakini furaha imeongezeka zaidi kwa sababu walioshinda ni vijana wanaotoka Ilemela.
Mimi kama mmoja wa wadhamini wa mashindano haya na wenzangu wote ambao wapo, tunaahidi kwamba tukiwa mwakani tutaboresha zaidi hapa, kuona kwamba tunafika pale ambapo tunafika, kwa sababu tumeona watu wanapenda sana michezo na imeleta furaha kubwa sana, na michezo iko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatekeleza ilani yetu. Lakini yote kwa yote, mimi ni diwani wa Nyamagana, nawakaribisha tena uwanja wa Nyamagana, fainali nyingine iwe hapa hapa. Mungu awabariki, asanteni sana.
Tumejifunza vingi sana. Tumejifunza kwamba kundi kubwa la vijana linapenda michezo. Kwa sasa tumeanza na mpira wa miguu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa mwaka mwingine au kwa awamu nyingine, Mungu atakapobariki, tutakwenda mpaka mipira mingine ya pete au netball na michezo ambayo inawaunganisha, kwa sababu vijana sio kwamba wote peke yao wanacheza mpira wa miguu. Kuna wengine wanacheza netball, kuna wengine wanacheza basketball. Kwa hiyo tunaamini changamoto ambayo tumeipata kwa sasa hivi ni kwamba hawa wanaona kama tumewabagua. Kwa hiyo kwa kipindi kingine tutajaribu kupambana na changamoto hiyo, tuhakikishe kwamba wote wanakuwa sawa.
Tulianza na bonanza mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 ambao tulifanyia pale Misungwi, ikatupa taswira ya namna gani michezo mkoa wa Mwanza imewekwa kipaumbele kwa vijana na wananchi wote. Ndio ikatupelekea sisi kuanzisha hii ligi. Kamati ya utekelezaji iliketi ikapendekeza kwa baraza la mkoa, baraza la mkoa likaridhia na tukatoka kwa kauli moja kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi ya mkoa.
Lengo kubwa la michuano hii kama ambavyo limezungumzwa ilikuwa ni kusajili, kuongeza wanachama na kutambulisha mfumo wa kielektroniki kwa wale ambao walikuwa hawajaufahamu bado. Kwa hiyo kwa kupitia michuano hii kundi kubwa sana limefahamu utaratibu wa kusajili kwa kielektroniki.
Niwashukuru walioandaa michuano hiyo, ndugu zetu wa UVCCM, viongozi wetu wa UVCCM mkoa wameandaa mashindano haya kwa kuwa waliona mbali, waliona kuwa kuna umuhimu wa kutujumuisha sisi vijana wote wa mkoa wa Mwanza, na sehemu pekee ambayo ina mashabiki wengi na ina watu wengi lazima vijana, na sehemu inayotukutanisha ni mpira. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa wazo hilo, lakini niwashukuru kwa timu zote ambazo tumeweza kushiriki.
Nashukuru Mama Samia kwa haya mashindano aliyoanzisha. Nashukuru kwanza ameibua vipaji. Leo hii tusingeonekana hapa, ila namshukuru sana, ametusaidia tumeweza kuibua vipaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana aendelee kuwepo na haya mashindano yaendelee zaidi.
Kwanza timu ya Sengerema tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutusapoti kutuleta hapa.
Kwa kuwaita mshindi wetu namba 2
Ametukirimu vizuri, hatimaye tumefika hapa. Kwa hiyo tumshukuru sana. Tumshukuru pia na Rais Samia kwa kuweka hii ligi.
ambaye ni wilaya.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.